Yes bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo ekembea nambari moko as always. Bwana momba sana usio bwana. Bwana, kama huja ni follow moja subscribe kwenye channel ya kwangu bwana, kusogeza karibu hapa kupitia YouTube ya kwangu Tizo Media, Tizo Media YouTube ya kwangu bwana, Tizo Media TikTok na vile vile upande wangu wa Instagram unapata kama Tizo Leo. Bwana, mbashara kabisa na akaunti yangu ya Tizo Leo ya Facebook na vile vile usisahau na page ya Umbea bwana, Tizo the Presenter. Twitter pale ama X tunapatikana kama Tizo Media _KE. Bwana, mbashara kabisa, kuna mwanangu nyuma ya kamera anafanya kazi fiti sana, Captain Nyota TV. Bwana, vile vile unaweza pitia kwenye peji za kwake, naongelea bwana kila mahali pale, naongelea mitandao yote ya kijamii unampata kama Captain Nyota TV. Alafu inakuwa fiti na kuonyama zaidi. Bila kusahau kwamba ndani hapa tuko ndani ya duka la Halisi Trends. Bwana, Halisi Trends ni duka ambalo linahusiana na kuuza manguo, bwana, sio za watoto, sio za watu wazima, sio za wababa, sio wa mama, bwana, viatu za watoto wadogo, yani kila kitu kinahusiana na kuvaa. Bwana, hujakosea, pitia Halisi Trends. Bwana, ambapo tunapatikana physical kama duka letu liko pale bwana, Bamburi Naivas opposite hapo. Opposite Bamburi Naivas unatupata mbashara kabisa. Bwana, story yetu kubwa ya leo ama vitu ambavyo tutaongelea siku ya leo hapa ni kuhusiana na wasanii kama wawili watatu. Unajua tena tukizama kwenye Tizo Media hapo unapata story mingi sana. Bwana, umbea tu unajua. Bwana, as we speak sasa Happy C ameachia EP yake ambayo ilikuwa imeongojewa sana muda mrefu. Nadhani pia akaipa jina Hautoshi. Hautoshi ilikuwa ni ngoma yake tayari ashaitoa mwaka jana huko. Nadhani tukianza mwanzo mwaka. Kama ile nadhani kwa ni ngoma ya kufunga mwaka kwa kama sijakosea inaitwa Hautoshi. Na baadaye bila akaifanya kama jina la EP, na EP sasa as we speak imetoka. Nadhani hiyo ndio ilikuwa ni project ya kwanza tangu mwaka uanze, kwa sababu Happy C hakuwa ametoa any song tangu mwaka uanze. So ameanza bwana na project yake ambayo ni EP ya ngoma 5 kwa mfululizo. Ngoma 5 zile amekuja nazo kitofauti kwamba pia ni ngoma 5 kwa mpigo, lakini vile vile pia amefanya na producer watano tofauti tofauti. Bwana, akiwepo Denzele, akiwepo producer TOTTI, bwana MED pale, akiwepo yani producer ni kibao ambao walihusika pale. Bwana, inakuwa bwana ni fiti zaidi. So mimi nitakuwa nachambua hizo ngoma ujue ni ngoma gani ambazo ziko ndani mule. Bwana, kuna ngoma kama sijakosea kama nadhani list nitakuwa niko nayo hapa. Bwana, mule ndani yani bwana mnyama, mna ngoma kama tayari hiyo ngoma ya kwanza ambayo imebeba EP inaitwa Hautoshi. Bwana, yuko pale ndani. Bwana, pia vile ukisonga mbele unapata ngoma inaitwa Nikumbuke ambayo ni track number 2, kuna Raha track number 3, na vile vile kuna Sielewi track number 4, ni bwana number 5 inaitwa Habibi, yani mapenzi mahaba ni uwe. Bwana ambayo TOTTI kahusika, bwana MED, Denzele, Teddy B, bwana na Kailo the Beat Kilo, no fulani hivi amazing. So ndani as we speak sasa EP inafanya kazi, yani EP imepokelewa vizuri, inafanya poa. Cha kufanya tu waingie tu kwenye mitandao wa msupport. Video ya kwanza pia ndani imetoka Hautoshi, nimeona video kali by the way, na siku ya kwanza alivyoachia ile video, mimi ndani nilimwambia manager wake Mwaringa, nikamwambia hey bro, hii video mmeweza, yani in terms of quality everything, Kenani alifanya kazi fiti. Kenani anakuwa mkali by the way. Na so big up sana kwa timu nzima ilihusika kwenye Hautoshi video. By the way tumengoja muda mrefu, nilikuwa niulizia sana, lakini finally ilija ikatoka. So ni video nyingine kali sana, watu wana support wa watch. Sijui kama sasa hivi maybe kwa upande wa YouTube imefika views ngapi, lakini na imani kwamba inafanya fiti kwa sababu ni project kubwa sana na imewekezewa. Unaona sasa. So kwa upande mwingine pia nadhani ma producer ama naongelea ma producer ambao walihusika kwenye ile video, I mean kwenye hizo project EP nzima walicheza yani part yao vizuri, sio Denzele, sio TOTTI, sio MED, bwana, au sio bwana, sio Kailo, ona Teddy B kutoka jiji la Nairobi kule. Yani jamaa walichangamkia vilivyo. Kufikia sasa hivi nadhani ngoja nichungulie kidogo hapa Hautoshi kwenye mtandao wa nini, mtandao wa YouTube hapo kwa fasta fasta. Ukiangalia ngoma Hautoshi hapa iko na 3.5K views. Hiyo ni 4 days, within 4 days. Kwa haraka haraka ukiangalia Happy C, okay, sijui ni nini, lakini kwa level ya Happy C nilitarajia labda itakuwa more of this, but nadhani kwa sababu bado inaendelea, nadhani ndo watu wanazidi kushare, watu wanazidi kuwatch, itaongezeka views, but right now as we speak iko na 3.5K 4 days, ambapo hiyo ilikuwa ni official video. Lakini pia vile ukiangalia Hautoshi visualizer ambayo ilitoka 7 months ago bwana, iko na 13K views. So tuipe muda tu kama yani tuipe muda itafanya poa. Na pia usisahau kama kuna hizo ngoma zingine kama Habibi, kuna ngoma hapo ndani kama Raha, unaona Sielewi, yani ngoma kibao ziko pale ndani. So cha kufanya jamaa ndio kumsupport Happy C, mnyama fulani hivi, the Uptown Pigo bwana, EP kwake ile inaitwa Hautoshi EP.
Yani EP yani kubwa sana, ngoma ziko kali. Mimi binafsi kuna ngoma fulani hapo ikipigwa hivi, ile ngoma ambayo alifanya Totti, nadhani Habibi nadhani ndio kafanya Totti. Ile ngoma la Totti na MED. Bwana, hizo ngoma hebu watu wazipe sikio. Ngoma ya Totti bwana na naongelea pia MED. Hizo mimi ndo ngoma za kwanza kuzisikiza. So huko kwingine sijaendelea sana, lakini hizo ngoma mbili nimepata nafasi ya kuzisikiza vizuri. Na kabisa hizo ngoma yani ziko sawa, zimepikika vizuri. So sijui kama maybe kwa shabiki ama kwa mtu yote ambaye anafuatilia hii muziki ama mwenye anafuatilia Happy C ama shabiki wa Happy C, atuambie kwenye comment section pale, bwana, ni ngoma gani ambapo kwa ama ni ngoma gani kwenye EP ya Happy C ilikubamba zaidi? Hebu itaje hapo itakuwa viti, au sio bwana? Bwana, up next nataka tumuangazie mwanangu Momox. Momox ni kijana fulani ambao gani? Okay, dogo fulani hivi ana by the way, yani kama ni kipaji kipo kwa Momox, nadhani labda kitu anakosa Momox nadhani timu. Momox ana haraga timu ambayo inamsupport fully. I mean, nikisema team namaanisha pia management, vitu kama hizo. But sasa of reason tumeona akiwa sana karibu na Totti. Tumeona akiwa sana karibu na Totti. Sasa tujui kama maybe Totti. Sababu juzi nimuuliza Totti maybe kama Totti ashamchukua rasmi, lakini hakuwahi sema, yani hakuniambia ule, yani hakuniweka wazi Totti. Nimuuliza, ushamchukua kijana huyu? Akasema ndani, tukachekacheka tu pale kwenye chat zetu afu ikaishia tu hivyo. Lakini kwa sababu ukiangalia hii project ambayo ni ya pili anataka kumfanyia video, kuna ngoma inaitwa Lolo. Lolo ambayo ni ngoma ya anaongelea nani, Momox anafanya Masauti, lakini hii ngoma ni kama sasa ndio nataka kufanywa video. Though kuna ngoma nyingine tayari ishafanywa video, bwana, ishafanywa video tayari ya Momox na Totti. So Totti ni kama kimpango fulani hivi, Hataki kutuambia ule ukweli, lakini kuna kitu kinaendelea kati yake na Momox, Kwa sababu tayari ukiangalia hii ngoma mpya ya Momox iko na 4.3K views, hii iko 9 days, ambayo inaitwa Ananipa, na imefanywa na Totti video paka audio na video pia. So jamaa kabana anataka kutuambia kama amemchukua Momox, lakini nadhani kuna maongezi fulani yapo. Asai at speak tayari juzi kati tulimuona Momox akiwa na Masauti tayari kuandaa ile video, ile ngoma nyingine ambayo inaitwa Lolo ambayo ilikuja before hii ya Ananipa. Unaona? So ni kama project mbili kubwa zaidi za mpigo zaidi zinafanywa na Totti ama amesimamia Totti pale. Lakini pia nasema tu kwamba labda kwani lazima kutoka chochote kitu hapa. It's either amemchukua ama anamsupport ile fully, kwamba kwa sababu nadhani ukiangalia some of the statements za statement alikuwa anazimake Totti, alikuwa anasema kwamba huyu jamaa is very talented. I mean Momox, Mombasa kuna wasanii wengi sana, but Momox pia ni very talented artist, na akasema sasa ni wakati wake. So hayo nadhani maneno ya Totti akiandika kwenye mtandao ya Facebook pale, akasema hayo sasa ni yani ni muda wake. So inaona kwamba kwa yuko full kumchukua, anataka kumchukua, lakini sasa hadi hajatuweka wazi. But all in all Momox anafanya kazi fiti, bwana, hata nimecheck sasa anafanya kazi poa, ngoma yake Ananipa inaenda poa tu, watu wameipokea vizuri, watu wanasupport. Tuende kupiga ma views nini, alafu inakuwa mambo ni unyama zaidi, au sio bwana? Up next tuko Aluta. Bwana, Aluta remix, naongelea Masauti Kenyan Boy pamoja na Mbosso Khan, Motive the Don, ndani kuna Saru Masesaru. Lakini what happened? Ngoma imetolewa kwa YouTube. Why? Utakuwa nini kinajiri hapa? Ngoma ya Masauti Aluta remix na Mbosso haiko katika mtandao wa YouTube. Inaweza kuwa shida nini? Nimeongea na asubuhi, ndani nilikuwa na chat kidogo na Masauti, lakini sijampata vizuri, ama sijaongea na Masauti, sijampata kwa rada zake. Nadhani unajua ni mtu ambaye ana mambo mengi sana, lakini nimemtext pale, nadhani sasa atakuwa ameodoza, amelala. Nadhani tutakuwa tunajiuliza mambo mengi. Nataka tuweke hizi scenario kadhaa. Ukiangalia sasa Mbosso tangu atoke WCB hajaitwa ngoma mpaka sasa hivi. Mbosso amekuwa kimya sana. Mbosso amekuwa ni mtu wa kupost nadhani zile ngoma zake za kitambo sana za challenges. Tena moja moja kupitia mtandao wake wa kijamii, nadhani Instagram sana sana zile videos anazipost sana. So ikawa inanipa maswali kwamba hata ngoma yenyewe ameshafanya na Masauti pia hajaipost popote pale. So hatuelewi kama nini inaendelea zaidi kwa sababu Mbosso mwenyewe hajaipost. Sawa ni remix, alikuja Nairobi pale akafanya ngoma remix, na pia mwenyewe pia before hata wafanye ni alimind vibe ya ngoma akamreach Masauti mpaka akasema acha tuifanye remix. But sasa hii how come hajapost popote? Na pia Masauti alivyoachia, au tuseme labda ni vile Masauti aliachia tu ngoma just like that, aliweka tu ile pale katika mtandao wake wa YouTube, ameandika sijui hey DJ vitu kama hizo. And then ukiangalia vizuri kwenye YouTube ya Masauti, hii ngoma ya Aluta, hebu acha tuangalie Aluta kwenye YouTube inasemaje. Aluta ukiangalia vizuri kwenye mtandao wa YouTube hapa, tuko Aluta, ona na na na, jaba imeshika. Hiyo ni audio ambayo iko na 60K views, ya? 60K views one month ago, ambao ni ile original ambayo amefanya na Saru akiwa Motive kama kahusika kwenye beat. But remix haipo mzee. Remix imefutwa. Hatujui nini kinajiri. So tuseme kwamba labda haikutoka kwa wakati uliokuwa unafaa, ama Masauti alikuwa na haraka, ama ilivuja, ama inakaje, ama haikuwa na labda Masauti hakuwa na expect venye ilikuwa, labda ilikuwa haiendi kwenye mtandao wake wa YouTube ndo akafuta. Hao ni baadhi ya maswali ambayo tunajiulizaga, na vile vile ni maswali ambayo mashabiki tena wengi wana comment, wananitumia ma inbox wale, "Tizo, mbona tumeona ngoma Masauti imetolewa hiyo remix na Mbosso, what happening?" Sio vitu kama hizo, what's going on, vitu kama hizo. Mimi ikabidi nikasema hapa hapana, acha tuikalie chini tuiangalie hizi sababu. Lakini ukiangalia vizuri nadhani itakuwa ni kwa upande wa Mbosso sijui kama itakuwa ilimsaidia, lakini kimpango fulani vile iwi unasona kuta Wajua nyuma ya kamera vitu vinafanyika ni vingi. Unajua kuna mashetani mengi sana. So elewa tu mtazamaji wangu, usijali maana da ukapenda TV anaonyesha hapo kwa kamera bwana noma. Lakini bwana sawa, all in all ngoma haipo YouTube, lakini leo tutakuwa tunajua sababu kamili, kwa sababu Mbosso hakuwa post hiyo ngoma. Masauti pia alipost ni nadhani mara moja, alafu akaweka kwa YouTube tena akashare kwa mitandao, alafu ikawa hivyo. So hatujui kama ni marketing ilikosa ama sababu ngoma haikuenda, by the remix ni kama haikuenda. Watu wengi pia ukiangalia hata comment, nadhani nilivyopost kwa Facebook ya kwangu pale, watu wengi sana comments walikuwa wanasema kwamba oh, ngoma nadhani iko tu kawaida. Wengine wanasema verse za Masauti ndo zime stand out kuliko za Mbosso, wengine wanasema Mbosso amefunika Masauti, vitu kama hizo. Lakini mambo ni mengi, unaona. Lakini all in all, bwana Mwamba tulijua ni kwamba ngoma imefutwa sasa as we speak haipo. Bwana, up next nataka tuzungumzie ama tukimalizia kabisa ni kuhusiana na Young Jita, msanii wa Malindi kule. Bwana Young Jita toka jana anaposti picha za maajabu ajabu, picha ambazo hatuzielewi, picha ambazo yani ni za kama Someone News fulani hivi. Unaona? Unaona kama ina kazi nini, dude, vitu kama hizo. Lakini naona nadhani kama itakuwa fresh nikimpata Njita kwa line, nadhani itakuwa fit pia atuonyeshe, anyoshe maelezo, kwa sababu as we speak sasa mwenyewe amesema kwamba account yake imehakiwa, sio yeye alipost zile picha. So nataka tujue story kamili. Kama Njita atashika simu itakuwa poa, kitu kwamba interview tujue hizi picha za Njita inakaaje. Njita kama unashika simu tujue imehakiwa vipi account yake. Picha za maajabu ajabu tunazipata hapa za Njita, sasa tuzielewe. Bwana Njita Njigri.
Oe, Tizo.
Inakuwaje mzee baba?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Uko fresh kabisa?
Poa sana, naona umepiga sana.
Bwana leo nimekupigia simu niko live, tayari mimi sija kutaarifu leo hii, tayari niko live kabisa kwa kamera ziko on hapa. Bwana issue ni kwamba bwana tunataka tufahamu chini hapo kinajiri, yani kitu ambacho kinaendelea tangu jana. Mwanangu, picha za maajabu ajabu ziko kwa mtandao wako wa kijamii Facebook pale. Mpaka tunasema Njita Njigri inakaaje pale? Alafu asubuhi pia ukaweka statement kwamba uone labda kama ni account yako imehakiwa kitu kama hicho. Hebu labda tunyoshe maelezo mzee baba. Nini inaendelea mzee?
Simu ilikuwa imehakiwa mzee. Simu ilikuwa imehakiwa sasa vilivyo ndani ambavyo vilikuwa vifai kutoka nje vikaekwa. So ndo nimewaambia leo kwamba poleni sana.
Maana ile misangwanda mzee da. Ile misangwanda imepostiwa, ile misangwanda ile da.
Lawama.
Bro lawama, yani mimi nimepigwa ma screenshot kibao natumia mambo, baba, hebu muulize Njita kama ni kweli yeye ndo anamiliki account ama kweli imeenda.
Lakini kuna kitu kinakuja watu wakae tayari. Unajua sisi kazi ni wasanii na kazi zetu nyingi tunazifanya za kuwakilisha sanaa.
Yeah. Naam. Bwana.
So tumejaribu kuja na creativity mpya katika kazi mpya ambayo inakuja.
Aha.
So watu watarajie kazi.
Kwa kazi kubwa zaidi maana nimekiona hapa. Hey, buda.
Lawama.
Buda mimi nakwambia lawama. Yaani si unajua vitu kama hizi most of the time tunaona ni vile video zile za watu wa genge to Nairobi kule ndo wanaachilia vitu kama hizi.
Lakini afu unajua juzi kati tulikuwa na ile mbogi ya Nairobi ulikuwa nayo mitaani. Sasa tayari nishako ni kidosi nikajua ama huenda ikawa ni project hiyo inakuja, mimi nakaje.
Mi kitu naweza sema ni watu tu watarajie. Sitaki kuwaambia wazi kwamba sijui ni nini inakuja, lakini kuna kazi inakuja.
Aha.
So watu wakae tayari kwamba Njigiri very soon ana drop kitu.
Aha. Okay.
Yeah.
Bwana sawa, nakubali. Alafu vipi kuhusu mambo ya Malindi Awards, inaendelea vizuri? Kumetulia?
So naona niliwatuliza sasa hii hakuna mbwembwe, mambo imepangwa fiti na kila kitu kiko sawa, kiko shwari.
Bwana.
Bana, sasa hii hakuna nini pitisha nyingine.
Bwana, sawa bwana, nakubali mzee baba. Nakubali mzee. Ilikuwa tu classification ya hizo picha tu ndio ilikuwa tunaingoja, lakini sawa. Nimekuelewa mzee baba. Haina noma. Au sio bwana?
Sawa, pamoja mzee.
Wazo wakati mwema bro.
Pia.
Ah, safi safi. Bora hiyo ilikuwa ni Njita Njigiri nadhani ya tarehe tupasha kwa kifupi zaidi ni kuhusiana zile picha ambazo zimetembea tembea mtandaoni. Bwana kwamba la zaidi ni kwamba watu watarajie kazi na nakuja kazi fiti. Hajasema ni kazi amefikisha mtu ama, lakini amesema kuna kazi inakuja. Lakini mbali na hivyo pia picha zile anasema kwamba huenda kawa zimevuja kwa siku wa kusudi lake, lakini akaunti yake huenda kwamba maybe ishahakiwa kitu kama hicho. Kutoka kwangu mazee Tizo Media, sina mambo mengi ama sina ziada. Cha kufanya mazee ni kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii yote Tizo Media. Mnao nyuma kamera kwenye TV, ndio kwa mfuatilia, alafu nakuwa ni unyama. Sasa kama tuko ndani ya Halisi Trends, sisi ndo tuna trend ndani ya Naivas Bamburi opposite hapo juu. George Nyakulima, nguo yako makali makali, viatu vikali vikali. Bwana, ni fresh tu, sio bwana? Oe, cha tumeenda mzee.